Wadau manze, vitu ziko bad manze. Tunaona hapa vituko zingine zenye tujaicheki man. Kuna vile hao madem wameanza kugeuka tena machali all of a sudden man. Hii ni kitu imekuwa ikitrend kwa TikTok man. Kuna huyu dem mwenye apparently ni chali tena, alikuwa anajiita Cookie. Yeah, Cookie is the name. Anyways manze, Cookie aliamua kufanya ile kitu manze, amekuwa akitembea na msolombo ndani ya skirt manze. Hawa sio kwa mashughuli zao, walikuwa wameenda kupiga piga mashughuli zao huko maeria manze, lakini ikabidi manze masanse wamewadandia. Na kama kawaida, unajua masanse wako wadandia lazima wang'are na watu hii manze, washikeshike mashati kidogo, waangalie kama wako na mashada mangwai, waone kama wanaweza washika. But in that process ni kama unasikia udenge kuna venye wame search mbogi, madenge walikuwa na perembo, wanachukua hadi manyonyo hisi, wanachukua hadi mahaga, inakuwa ni a different story. But kuna ilifika tu kwa huu dem anaitwa Cookie sasa, akiwa saidi ya madem akajaribu kushikwa shikwa majegi, unacheki, alafu venye waliteremka pale kwa nini hiyo sekta ingine manze, dem akaanza kupiga kelele. Hebu sikia hii testimony ya huyu boy cause yeye ndiye anaisema fiti man, cause unajua saa zingine si poa kuongeza chumvi man. Hebu sikieni shit.
Ilikuwa tulifika Central after tumeshikiwa Kencom, tukawekwa pale kwa holding bay. Sasa pale si kila mtu wako, maboys wako side yao, alafu mademu wako side yao, lakini tunaonana sisi wote. Kuna karau moja alikuwa mama na wengine walikuwa wanaume. Sasa si mama alikuwa na search au madem alikuwa na kushika jegi na anaingisha mkono huko chini. Kuki akashika huko juu, alafu kuingisha huko chini akamwambia ni ya we niache. Huyo mama akampiga bari kwanza, akamweka hapo kando. Venye alimalizia Kuki akasimama akambondea, akamwambia miwe zinishika, akatolewa na hapo nje na huyo mama, au wengine wakafuata. After dakika kama 2 au madem juu wanaona wamefesiana na mlango, wanaona huko nje, wanasema gai, wanamtoa manguo sijui nini nini. Dakika kama 2 au wanaume wakarudi mbio, au masanse wakarudi mbio wakisemanga juu kwanza venye alimpiga bare, watu wakasema wacha kumuassault sijui nini, wacha kupiga dem sijui nini nini. Wanaume sasa tumeshout ati ache kupigwa. Venye alirudishwa tu hivyo kidogo, au wanaume wakatuuliza mnatetea huyu, kumbe ni mwanaume, mnatetea sijui nini nini. Wanaume tukanyamaza sisi wote. Mwenye alikuwa na shout na nguvu akaulizwa ulikuwa unateta teta sasa, akanyamaza. Sisi wote hata hakuna mtu alikuwa na bonga. Madem kuona hivyo wote walisonga huko kwanza. Kifua haina anything. Kifua hata amekonda kabisa. Alafu ameweka tumatiti fulani, uto tumatiti sijui ama ni za kutengenezwa ama juu hata zilikuwa warm, ndo mwanaume akirusha mkono pale asisikie ni baridi. Sasa hata ukimdara ilikuwa warm. Alafu sasa huko chini juu alikuwa na box ama sijui ni box ama ni biker. Msolombo yani iko hapo imejaa kitu. Mimi hata sijaiona hivyo. Sasa akakalishwa, sasa akatolewa side ya madem, akasema yeye mwenyewe akasema after hapa naenda kujimada. Ama karao akaanza kumake jokes wakimwambianga unadhani tumeona wangapi, unadhani wewe ndo wa kwanza sijui nini nini. Na ikakuwa hivyo. Yeye sisi after tumemaliziwa, si tukaingishwa huko ndani, yeye sijui mahali alienda yeye kushikwa. Lakini huyo ni boy full man mwenye ako mpaka na mti bigi. Hata sijaiona kama hiyo walai.
At this point manze, mimi na try kuunderstand mbona huyu dem aliamua kuvaa hivyo, na at the lingering question inabaki ni hao machali mbona ni mamplaina, mbona hao machali hawangesikia msolombo? Na inanibakisha tu one question juu huyu boy, if you look at this boy, this is a simp. Yeah, he's a simp in the making man. Hakuna vile utakuja man uanze kushikashika msee hivi na ujui majigi. Inamaanisha this guy is gay na hakuna venye tutadanganyana hapa. Ni njaro tu, ni vile hata hataki mamuri yake wajue, but I'm very sure this is some gay shit na this guy is new, but msolombo ni kubwa sana ufiche kwa jeans, unless huyo dem alikuwa na ameficha tu, yani ako na some dimensional portal, manze, some sci-fi shit. But other than that, These Negroes are gay manze. Hawa Kenya wameanza kuona ujinga na wanajificha siku hizi manze. Magay wamekuwa hata huwezi jua msee ni gay. Unaweza kaa tu na yeye alafu ustukanie manze msee ameanza kutumia mahai. These are shit zenye tunafaa tuanze kuchorea. But all in all nimeanza kuunderstand vitu kadhaa na nimeanza kujua manze Kenya ina change and things are starting to be awkward manze. Si Bahati peke yake ndo wanajua kufanya shughuli, si wakina nani peke yake, wakina Mulamwah peke yao. Mbogi ina shughuli zake. Kama huyo amekuja na stunt kama hii, then I know Kenya we are in for drama manze. Sija understand how things are popping, but hakuna vile maboys watakaa tu chini wafanye ufala Kenya wamefanya. Yaani mjajua msee ni chali mpaka mkaingia kwa stage. Alafu kuna kitu ingine imenichapa tu kwa kichwa nikarealize, hii ndi kitu watu wabongi manze. The fact that watu walikuwa wanamtetea wakisema sichapwe akiwa hiyo version ya dem, the moment kamsolombo kaliruka hivi nje, watu waligeuka wakasema, we buda kufa na ngori yako manze. So machali wako in very serious trouble, and those are the things unaweza pata hata labda huyo Kuki alifanya, but mi hapo siwezi mtetea bana, that's some batty boy shit manze. But all in all manze, nimebambika. That's what I had today manze. Nimesema acha nifanye ka short clip manze. Nimeona hii trend kitu ilikuwa na trend and I am very far, singeweza kufika kwa stu niweze kurecord a video, so I decided to do a voice video. Tell me what you think about this reaction ya udem, and active hiyo comment section ikuwe active as possible manze. Mwache kunyamaza, mchangamke. Let me see you guys operate pale kwa comment section. It is what it is manze. Peace out. It's your daddy Crazy or Vibes with Craig manze. Peace out.